Na wagonjwa wa figo katika kaunti ya Kirinyaga wanahofia kukosa matibabu katika hospitali ya Kerugoya baada ya mashine za kusafisha figo kuharibika. Mashine hizo ambazo hutoa huduma kwa wagonjwa wote wa figo katika kaunti hiyo zimekuwa zikiharibika mara kwa mara katika muda wa miezi 5 iliyopita. Kwa sasa ni mashine mbili tu kati ya nane zinazofanya kazi, hali ambayo imewaacha wagonjwa na mahangaiko chungu nzima. Brenda Wanga na maelezo zaidi.
Beatrice Mureithi mwenye umri wa miaka 76 anauguza ugonjwa wa figo, ila sasa hali yake inadhoofika baada ya mashine ya kusafisha figo kuharibika katika hospitali ya Kerugoya. Hospitali hii ya kipekee ya Level 5 katika kaunti ya Kirinyaga imekuwa ikishuhudia mashine kuharibika mara kwa mara, huku wagonjwa kama Beatrice na mwenzake Amos Wanjau wakiendelea kuhangaika.
No, when I went in there, I was told not to go because there was no space. The machines were only two and the patients were many. So I started doing my dialysis in Mount Kenya.
Tulipoenda huko asubuhi siku moja, wakatuambia hata osha mashini, hakuna kitu inaitwa bicards, hakuna vitu ya kutumia kwa hiyo mashini, labda sasa uende ukanunue, na kununua ni 2,000 kwa mtu mmoja.
Beatrice anasema awali mashine hizo zilikuwa 8, tayari 6 zimeharibika na bado hazijarekebishwa. Hali hii ikisababisha changamoto kwani ni mashine mbili zilizosalia na wagonjwa wanaohitaji usaidizi ni wengi.
We were supposed to go for 4 hours. Then we started going for 3. Then it went to 2. So a machine that is supposed to go for 4 hours, if you are supposed to go for 2 hours, then you've done only halfway. So it has not helped at all, at all, at all.
Kila siku naamka nimefura, miguu imefura, imetoboka vidonda. Kumbe ni ile maji siku anatolewa juu, siku anafanyiwa dialysis hivi inatakiwa. Nilikuwa nafanyiwa dialysis badala ya masaa 4, nafanyiwa masaa 3, 2 na nusu, na sifanyiwe na vile inatakikana.
Hizo mashine zikuje, hata zikuje mingi. Juu saa hii zilikuwa kidogo, watu wamekuwa wengi kushinda hizo mashine.
Gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru anasisitiza kuwa ni jukumu la serikali kuu kununua mashine hizo kupitia mpango wa NESP. Aidha, anasema mashine zitawasilishwa hospitalini kufikia siku ya Jumatano, ahadi ambayo wagonjwa kama Beatrice na Amos wanatumai itatimia ili waweze kuendelea na matibabu. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.